Shughuli za kuchimba mawe katika timbo hii eneo la Kabauni, Imenti Kusini zimesitishwa kwa muda. Hii ni baada ya timbo kuporomoka na wachimbaji watano waliokuwa ndani kuzikwa wakiwa hai. Wanne kati yao walipoteza maisha yao na mmoja amenusurika ila na majeraha.
Ni wakati tulisikia nduru, watu wakipiga nduru, tukaingia hapa tukakuta hapa kwenye hii kwale kumeporomoka. Kukuta kumeporomoka, tukaanza kuchimba hapo. Ndio maana tulipata kufanikiwa, tukapata jamaa moja alikuwa anashindiliwa ndani ya mawe, tukachimba mpaka tukamtoa. Jina lake ni Gikunda na ni mkaaji wa hii area. Na wengine tulikuwa tunaendelea kuwatafuta.
Mvua kali iliyonyesha hapo jana huenda iliyaporomosha majabali yaliyoangukia wachimbaji hao siku ya Alhamisi.
Administrators ya hapa na watu ya environment walikuwa wamepeana advice hii quarry ifungwe, na wito yangu, natoa wito quarry zote ambaye iko hii sub county ifungwe mpaka wakati El Nino ambaye tunatarajia ianze hivi karibuni iishe.
Manusura anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Kanyakine. Aidha, mwili wa mtu mmoja bado haujapatikana. Maporomoko ya timbo si jambo geni katika kaunti ya Meru. Aprili mwaka huu watu wawili waliaga dunia katika kijiji cha Kamuramba, huku mwaka jana watu wanne kupoteza maisha katika timbo ya Nkinyanga. Kadhalika kumekuwa na hofu ya maafa zaidi kutokea wakati huu ambapo mvua kubwa ya El Nino inatarajiwa kunyesha. Eunice Omolo, QTV.